Bismillah. Hello guys. Karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo nataka kukuelekeza namna ya kutengeneza certificate au cheti kwa kutumia Microsoft Word. Kuna program nyingi ambazo tunatumia kwa kutengenezea certificate au living certificate, kwa mfano mashule au katika college. Watu wanatumia Adobe Photoshop, wengine wanatumia Microsoft Publishers na wengine hata Microsoft Word kama hii ambayo ni mwendelezo wake katika topic tunazozitoa. Kwa hiyo leo tutakuelekeza kwa makini namna gani unaweza kuandaa certificate yako kwa kutumia Microsoft Word. Tumia Microsoft Word. Hii ni certificate ya school au ya chuo cha ufundi, au skuli ya ufundi. Kwa mwanafunzi baada ya kumaliza mafunzo yake alipatiwa hii certificate kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo mimi nitaenda moja kwa moja kukuelekeza namna ya kutengeneza au kuandaa certificate kama hii. Kwa mimi nita close hapa moja kwa moja, alafu nitafungua faili jipya nikuonyeshe namna ya kuandaa hiki kitu. Nitaingia katika, nita close moja kwa moja ile faili, nita close, alafu nitaenda kufungua Microsoft Word. Nitaingia hapa, hii hapa Microsoft Word nitafungua. Baada ya kufunguka, nitaandika school name au jina la skuli, lakini nitatumia word art shape. Kwa hiyo how to insert word art shape au namna gani ya kuingiza hiyo word art, nitakuja kwenye insert hapa, nitaingia katika insert, nita click. Baadaye nitakuja upande wa kulia hapa, nitafungua hii arrow hii. Sasa hapa nitachagua shape ambayo nataka kuitumia kwenye certificate yangu au katika kazi yangu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa shape au style ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano mimi nita click hii hapa, au nitatumia hii word art style number 1. Nita click mara moja hapa. Sasa hapa utaandika your text here. Hapa unatakiwa uandike jina la ya school name au college name, jina la chuo au school yako. Kwa hiyo mimi hapa nitafuta, alafu nitaandika kwa mfano skuli ya ufundi, skuli ya ufundi. Kwa hiyo hapa naweza nikaunganisha jina moja kwa moja, kwa mfano skuli ya ufundi Amos au Melisha au chuo chochote ambacho wewe unahisi unataka nani kutengeneza. Kwa hiyo hapa kwanza nitapunguza hati, size ya hati tunaita font size. Nitapunguza size ya hati. Hii ni kubold, yani kukozesha hati. Nataka nitakozesha, kama sitaki nitaacha kama ilivyo. Baadaye nitakliki okay. Kwa ile word art shape itaingia hapa. Sasa ikishaingia hii shape au hili neno la skuli ya ufundi limekuwa locked, yani limefungwa. Kwa hiyo sitoweza kulitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mimi nataka nilitoe lock kwanza. Sasa nitaliclick mara moja ili, nitaklik mara moja. Baadaye nitakuja hapa katika text wrapping hapa, text wrapping hapa kwa ajili ya kulitoa lock au kulifungua lile neno lile au ile shape ambayo nimeingiza. Na sometime text wrapping inakuwa haipo, kwa wewe utaingia katika format hapa. Kwa mfano mimi nikiclick view, kwa hiyo ile text wrapping itaondoka. Sasa mimi itabidi ni back au nirudi katika format hapa. Baadaye nitafungua arrow ya text wrapping, nitaklik neno square. Square hii hapa, nitaklik mara moja. Sasa hapa limekuwa unlock. Kwa hiyo hapo unaweza ukatanua kidogo hizi. Unaweza ukatanua, na hapa nimehold control kwenye keyboard ili kukua katika ubora wake. Tapunguza kidogo.
Kisha nitaweka hapa. Sasa hapa naweza nika change color, yani hili neno nikalibadilisha rangi. Kwa hiyo nitakliki mara moja kisha nitaingia hapa. Hii hapa color, hii hapa katika shape fills. Nitaingia hapa, kumbuka nipo katika format hapa. Kwa hiyo hizi ni color, unaweza ukachagua rangi unayotaka kama hivi. Mfano yes, mimi nitachagua color hii hapa. Nitakliki hapa, hii hapa dark blue. Hii ni blue ambayo imekoza kama giza hivi. Kwa hiyo utakliki mara moja hapa. Alafu hapa kidogo nitashusha hapa chini kidogo. Skuli ya ufundi, skuli gani? Kwa hiyo nitaenda kuandika jina sasa la skuli yenyewe au college name. Nitatumia tena ile ile word art. Kwa hiyo nitarudi katika insert, nitarudi katika insert and then nitaenda kwenye word art pale pale. Sasa hapa nita change style. Sasa hivi naweza nikachukua hii. Nitachukua hii, nita click mara moja, skuli ya ufundi kwa mfano Emos, alafu nitakliki, nitapunguza font size, yani size ya hati kidogo nitapunguza. Naona hapa jinsi neno linapopungua hati au hati zilivyoweza kupungua size. Baadaye nitakliki okay hapa chini. Kwa ile school name au Emos itaingia hapa. Lakini hapa bado nina lock. Kwa hiyo utarudi katika text wrapping, utaklik square, baadaye utalivuta chini hapa, utalidrag, alafu utatanua kidogo hivi. Utatanua hapa, utavuta hapa chini. Utatumia arrow kwa ajili ya kupeleka mbele au kuleta chini kidogo, arrow ya chini down kwenye keyboard. Kwa hiyo nitaweka hapa. Ili pia naweza nika change color. Kwa hiyo naweza nika click mara moja kisha nikarudi hapa, nikachagua color nayo naitaka mimi hapa. Chagua color, nita click. Hapo tayari itakuwa nishaandaa. Hapa juu nilingeweza kuandika hapa, nikosea kidogo, ta close. Tafuta chini hapa kidogo nilisahau. Hapa nitaandika, nitazidisha hati kidogo, alafu nitaandika certificate number au registration number pale, number dot e kwa juu hiyo hapo, alafu nita bold, sahau kidogo, nita bold, nitakozesha ile neno. Hapa font style au font family naweza nika change pia namba kama unavyoiona hii. Baadaye hii word art nitachukua nitairejesha hapo kwa sababu mwanzo nilisahau, kwa nitaiweka hapa. Weka hapo. Sasa hapa nataka nikachukue nembo au logo ya hii school. Sasa nita minimize kidogo faili yangu hapa. Baadaye nitaenda kwenye picha. Picha ipo hapa. Nitafungua humu. Nitatafuta picha yangu iko wapi. Kwa mfano picha yangu hii hapa. Hapa niliingia katika folder hapa, kuna picha ndani yake. Hili hapa. Fungua ndani. Baadaye kuna picha ambazo zipo hapa kwenye nani download folder. Picha logo hii hapa. Hii ndio nembo yetu hii. Kwa hii nita right click. Baadaye utakuja kwenye copy. Uta click copy, kisha uta close au uta minimize. Baadaye uta click ile file hii hapa chini. Uta paste hapo, uta right click kisha uta paste. Sasa na hii imekuwa na lock. Kwa hiyo ikiingia lock kama hivyo na click, baadaye utakuja katika format hii hapa, uta click text wrapping kwa ajili ya kutoa lock, yani uta click square. Sasa hapo utaipunguza hii picha, nembo yako hii utaipunguza hapa, kisha utaiweka hapa juu. Sasa hapo itakuwa tayari shaingia.
Hapa chini unaweza uka double click kwenye Amos au uka press enter ili pointer huyu aje chini hapa, tab tab, pale nitaandika Zanzibar, Zanzibar, Tanzania. Lakini font style au font family naweza ukabadilisha kidogo hapa, ka change kidogo, kisha natumia backspace kwa ajili ya kuweka sawa. Muona kazi yetu jinsi inavyoelekea kwa sawa. Sasa hapa nitaenda kwa haraka haraka, nita press enter, kisha mimi nitatumia hii no space, no space kwa ajili ya maneno yako yawe karibu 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 kidogo hivi, ili kuja kuseti ile line spacing baadaye. Kwa hiyo kwanza uto set line spacing, utaweka close kwa kutumia a no space. Hii ni normal, hii ni no space. Kwa hiyo hapo uta click, baadaye unaweza kaandika this, utazidisha hati kidogo, hati hapa 14, yani font size 14. This is to certify. Hapo nitaandika jina la huyo mwanafunzi, kwa mfano anaitwa Adil Kumar Mohan, Adil Kumar Mohan. Sasa hapa nita highlight kisha nitazidisha kidogo hati nitaweka 18, nita bold. Naweza nika change font style, alafu nikabadilisha color, nitaweka hii. Nikipenda hapa naweza nika underline nikapigia mstari. Kwa hiyo hapa hili jina la mwanafunzi ambaye anatengenezewa au atapatiwa hii certificate. Hapo nita press enter. Nikimaliza hapo nitaweza kupress tena enter, au nikitaka kuandika Kiswahili naweza nikaandika chini. Nitaondosha hizi bold. Sasa hapa nita press enter, baadaye nita change color kuwa nyeusi. Whose index mwenye namba yes sum mkwaju 4451, taweka hapo mkwaju 21 of Amos School Technician au Technical School. Hapa pia nitaweza ku highlight kama hivi, nika bold kidogo, yani nikakozesha, alafu nika change color. Nikimaliza hapo nita press enter kwenye keyboard, nita press enter. Has completed or has successful completed, yes, 2 years, 2 years of technical education. Uta press enter, uta press enter. Hapa naweza nikaandika from Januari 2001 to utaweka space December. Kwa hiyo kutoka 2001 mpaka 2003 itakuwa tayari 2 years. Enter, unaweza ukapress tena enter and ni qualified. Hapa sasa, hapa nita press tab, nita press na tab, kisha nitaweka somo lenyewe, course ni welding. Welding. Hii utaweza ku highlight, uta highlight kidogo hapa, uta bold, unaweza uka change color. Ukitaka baadaye unaipigia underline. Alafu uta press enter hapa, uta press tena enter, qualified as. Sasa ukimaliza unaweza ukaandika, utaendelea mbele, uta change color kwanza hapa iwe nyeusi, alafu utaondosha underline, utaondosha bold, uta press enter kidogo, he or she got is awarded a school. Naomba uniangalie kwa makini, a school certificate in division. Kwa mfano huyu amepata division 3, kwa hiyo utamwekea division 3 hapa. Sasa hii katika kuweka sawa, hata mwisho unaweza kuja kuweka kama navyo, lakini mimi nimeamua kuweka kabisa ili maliza hii. Baadaye hapo uta press enter, uta press tena enter. After attaining yes the following performance. Sasa hii inabidi uichange color ili iwe rangi nyeusi hapa kama kawaida yake, kwa sababu hii ndio common color ambayo imetumika sana kwenye hii certificate. Kwa hiyo utabadilisha rangi colons, utaweka hiyo enter. Kwa sasa hapa nataka nikaweke subjects au zile course ambazo amezisoma huyu mwanafunzi. Kwa mimi nita press enter, alafu nita press tena enter, baadaye nitatumia tab katika keyboard, tumia tab set. Hii unakuwa unaacha space zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hapa nitaandika sasa somo subject, baadaye nita press tena tab. Hapa nitaandika grade, andika grade, kisha nita press enter, enter mara mbili, alafu nita press tab. Sasa hapa nitaanza kuandika masomo. Kwa mfano somo la mwanzo physics, tab, nita press tena tab, nita press tab, nitaweka enter, tab, tab. Hizo ukipress hiyo tab ni kwamba zinaenda sawa sawa. Mathematics, tab, tab, F, tab, tab, tab. Taandika hapa Technical drawing, tab C, ta press enter, ta press tab, ta press tab, ta press tab, ta press tab, theory, ta press tab, ta press tena enter, tab, na mwisho utaandika practice, tab tab. Hapo utaweka alichokipata mwanafunzi, tab tab. Baada ya kumaliza hizo, kwa hatua ya mwanzo itakuwa nimeisha hapa. Sasa hizi naweza nika highlight, nika bold, kisha nikapigia mstari, yani underline, na pia naweza ku change color kidogo, kuzidisha kama hivi, kabadilisha hapa kama hivi. Hizi ukitaka unaweza ukazi bold. Sasa baadaye inabidi hapa unaweza ukaja kama muhuri, kwa mfano muhuri tunaita ule muhuri wa moto ule, unaweza ukaweka hapa kwa mfano kama hivi. Unaweza ukaingia katika insert, baadaye ukaja kwenye shape. Hii shape mimi nakuelekeza sample ya kwenda kutengeneza au namna gani unaweza kuandaa hii certificate. Kwa hiyo hapo utatafuta shape yote. Kwa mfano mimi nitachukua shape hii 32 au 32 point star hii hapa hii, nita click alafu nitachora shape yangu hii kama muhuri vile stamp. Kwa hiyo nitaweka hapa, baadaye nita right click ndani ya hii shape, au nitachukua color hapa bila ya ku right click. Lakini kama umeamua ku right click, utaingia hapa, hii hapa right click, utaklik neno format auto shape. Ukiklik mara moja utaletewa sehemu ya kuweka color ndani mle. Hapa ni kwa ajili ya kuingiza rangi humu ndani, yaani ukichagua humu rangi, maana yake rangi itaingia hapa. Alafu hii ni line color, kwa hiyo rangi itaingia nje ya mistari, oh, sorry, itaingia katikati ya mistari au ndani ya mistari hii. Kwa hiyo kutakuwa na rangi ya mistari na rangi ya humu ndani. Kwa hiyo utachagua rangi gani unataka kuitumia, kwa mfano red, nyekundu hii hapa. Alafu hizi ni dash ambazo unaweza ukaziingiza pembezoni pia. Kwa hiyo sitoweka, uta click to okay, kwa rangi itaingia hapa kama unavyoiona hii. Sasa mwisho nita press enter, enter. Page ikitokea hii ya pili, hii sina shida nayo, kwa hiyo nitaifuta kwa kutumia delete. Mimi nita press tab tab hapa hapa mwanzo kwanza nitaandika, taweka hapo sehemu ya sign, alafu nita press tab na hapa nitaweka tena, baadaye nita press enter. Sasa hapo nitaandika mkuu wa chuo, yani chief, au nitaweka executive director, lakini hapa kwanza nitabadilisha style ya hati. Hata hizi nilitakiwa nibadilishe style ya hati. Hizi utazipunguza kidogo ili space zirudi huku. Nita press enter hapa. Kwa hapa nitaandika executive director, chief of school, chief of school. Alafu utaendelea ku press tab ili huyu pointer kasa huyu hapo aje mbele hapa. Hapa tutaandika principal, principal. Kwa hiyo hapa zitakuja saini za wahusika, weka P. Okay. Sasa ukimaliza wewe hii page ya chini utaifuta, uta click alafu uta press delete, delete au backspace, itafutika ile page yako. Baadaye nitaenda kuingiza border, yani page border za pembeni humu. Kwa hiyo itakuja katika page border hapa, page layout, sorry, hii hapa. Kisha utarudi katika page Page border. Kwa hiyo hapo utakliki mara moja. Jinsi ya kuingiza page border tulishasoma katika topic iliyopita. Kwa hiyo utarudi hapa katika page border, utachagua kama ni lines border hizi hapa, mfano hii, alafu utakliki okay. Au ukiamua zile za arts kama maua hivi, urembo urembo za nakshi zipo katika art. Kwa hiyo hapo utaingia jinsi ya kuchagua hizi border, mfano yes, border hizi hapa, lakini hizi zina color, kwa hiyo naweza nikachagua nyingine hapa chini kama unavyoona hii, hizi ni border style. Kwa hiyo wewe chagua hii au hii, yes, hii hapa. Na hapo unaweza uka change color, yani hizi border ukazibadilisha rangi, kwa mfano ukaweka rangi hii. Kwa hiyo hapa zitapia, utaona namna gani border yako itakavyokuwa hapa. Kisha utakliki okay. Hapa ni width, upana wa hizi border. Kwa hiyo unaweza ukapunguza kama hivi. Kwa hiyo kila nambari zikipungua chini, maana yake hapa border zinapungua upana wake. Kisha utakliki okay. Kwa hapa border zitaingia. Zikishaingia hii page, hii logo unaweza kuipunguza kidogo au kuivuta chini kidogo hivi kwa kutumia arrow, au kaenda kupunguza zile border. Ehe. Na hii school name kidogo unaweza kuipunguza. Hapo unaweza uka change kidogo color, kumalizia malizia. Sasa hapo itakuwa tayari nimetengeneza. Kwa hiyo baada ya kuprint hapa, manake huyu mhusika ndio ataweka sign. Hapa hatuwezi kuweka sign kwa mkono, labda kama namna ya kuweka color ndani yake. Hii certificate unaweza kuweka rangi ndani yake. Kwa hiyo utarudi hapa katika page layout, kuna hii hapa page color, naona namna rangi inavyotokea hii. Kwa hiyo utaangalia hapa unataka rangi gani ambayo inaweza ikavutia. Kwa mfano rangi hii hapa, hii utachagua hii. Na hapa pia kuna watermark ambayo unaweza kuiweka kwa ndani, kama ni picha unaweza ukaweka pia. Yes. Basi wacha nichague rangi nyingine, nitachagua white hii hapa, sio white. Hii ni white background ambayo ina dark ndani yake 5%, yani 5%. Kwa hiyo utaklik hii. Baadaye nitaenda kuchagua watermark. Watermark itaingia hapa. Tulishawahi kuingiza hii katika topic iliyopita, kwa hiyo utaingia hapa. Sasa hapa nitaingiza watermark kwa kutumia picha, yani sio text. Leo nitaweka picha hapa, kwa uta click, utatia tick hapa, kisha hapo utaenda kuchagua picha yako, kama ni nembo ile, yani logo utaiweka hapa, select picha. Picha utarudi hapa katika desktop kwa sababu picha zangu ziko pale mbele, kisha zipo hapa kwenye picha download. Sasa hapa nitatafuta ile logo, nitatafuta ile logo. Logo hapa, wapi logo ile? Nitaitafuta, lakini kwa kukuelekeza wewe kama ile logo mimi hapa sioni, kwa hiyo nitatafuta picha yoyote ile kukuelekeza namna gani ya kuingiza hiyo au ya kuweka hiyo watermark. So kwa mfano mimi hapa nitatafuta, ili uende taratibu kidogo. Yes, mimi nitachagua hii hapa kama sample, kwa hiyo nitaiclick hii. Nikiclick hapa kama nilivyokuambia, nitaclick insert, alafu uta apply hapa chini. Kwa uki apply maana yake ile picha au ile nembo itaingia kwa ndani kama unavyoiona hii. Na ukiamua kupunguza kidogo hii jina la school utaweka hapa chini. Sasa hii unaweza kubadilisha rangi pia, uka right click, change color, color hapo click. Right click, format, quadrant, hapo kabadilisha. Okay. Sasa hapo itakuwa tayari mimi nimetengeneza certificate. So now we are going to save our files. Here tunaenda ku save file yetu.
Kwa hiyo nitaingia hapa, alafu nita click neno save as, nita click save as katika desktop, lakini hii sio safe au sio salama kusave kazi hapa. Kwa hiyo nitatafuta drives au ya kwenda au location ya kwenda kusave, au nitasave katika document. So leo nitasave hapa katika desktop na file name nitachange hapa chini, nitaandika kwa mfano certificate, alafu nitakliki save. Kwa ukisha save kazi yako, maana yake hapa file name litapia hapa juu. Hapa itakuwa tayari umetengeneza hicho cheti. Kwa hiyo hapa nita close. Nita close. Kwa hiyo yes, hapa nitaangalia faili yangu iko wapi, inaitwa certificate hii hapa. Kwa hiyo hapa uta click hapa, itakuwa tayari mimi nimetengeneza certificate kama unavyo.